Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sibra. Na leo bwana, tuko na hii drama ambayo inaendelea mjini. Ni drama moto moto, ni drama very hot, na tumeona peji nyingi sana za umbea zimeweza kuposti swala zima la mkuu wa wilaya ama mwanadada Jokate alipoamua ku unfollow Hamisa na Hamisa naye akamu unfollow Jokate. Lakini bado mkumbuke kwamba tulikuwa tumeshaleta story ya kwamba Jokate amemchukua Fredi Vunja Bei kutoka kwa Hamisa Mobetto, lakini hiyo story haikuishia hapo. Hamisa Mobetto bwana ali move on na akawa anaendelea kupiga kazi, lakini mwisho wa siku aliendelea kuwa na mawasiliano mazuri tu na Fredi Vunja Bei, kwa sababu Hamisa tayari alikuwa na connection sana kwenye klabu nzima ya Simba, na ndiyo sababu kubwa mpaka Fredi Vunja Bei akaamua kufanya kazi na Hamisa. Na tumeona juzi jezi za Simba zilivyotoka, basi Hamisa Mobetto alikuwa ni among the models walioweza kupozi na jezi za Simba. Lakini bwana Fredi Vunja Bei aliweza kuposti picha ya mwanadada Hamisa Mobetto akiwa amevaa hiyo jezi ya Simba, na kwa haraka haraka tunaona kwamba kitendo hicho Jokate akawa kidogo amejishtukia, kwa sababu fans wa Hamisa walianza kusema kwamba Fred Vunjabei na Hamisa wamerudiana. Na Fred Vunjabei alipopost hiyo picha aliweza kuweka tu caption kwamba wadada tumewakumbuka, hii top red cut special kwenu, na akawa ameposti picha za Hamisa kama tatu hivi. Baada ya kuwa amefanya hivyo basi Jokate hiyo kitu ikamshtua kidogo, kwa sababu anaamini kwamba kama Hamisa akijisogeza tena kufanya kazi na Fredi, basi moja kwa moja Fredi atakuwa amerudi kwa Hamisa. Kwa hiyo Jokate bwana naye akajiwahi kwanza, akaenda akaposti picha akasema kwamba moja kati ya vitu vinavyonitia hamasa kwa sisi vijana ni pale kijana anapoaminiwa na kufanya vyema. Leo nimeona nimpongeze, akamtagi Fredi Vunjabei kwa kazi nzuri aliyoifanya na kutupa heshima kubwa vijana wa Kitanzania kwamba tunaweza. Rai yangu kwa vijana wote, ukiaminiwa onyesha uwezo. Kweli uzi ni mkali, ila wajangwani ni kiboko. Ikumbuke kwamba Jokate ni mwana Yanga damu sana. Kwa hiyo swala zima la Hamisa Mobetto kuweza kupata dili la Simba ni kwa sababu Hamisa Mobetto yuko Simba, lakini Jokate aliamua kujiwahi kwa sababu inaonekana kwamba alisikia wivu kwamba kwa nini Fredi ameweza kufanya kazi na ex wake. Na nadhani haikuishia hapo, kwa sababu sisi kama Original East Media tuweza kuposti tukasema kwamba mwanadada Jokate kutoka kwenye kutembea na viongozi wakubwa kurudi kugombania wanaume na Bongo Movie ni kama amejishusha sana. Kwa hiyo tulivyokuwa tumesema hivyo, Jokate naye akawa amejiwahi na Fred naye akaposti video yenye nyimbo ya mapenzi ambayo yupo yeye na Jokate, na akawa ameiambatanisha kwamba thanks for your support my best friend, akimaanisha kwamba Jokate ni best friend wake. Lakini tunasema hii ni moja tu ya tactic kwa sababu picha ya Hamisa Mobetto ilikuwa imemkela sana Jokate mpaka Jokate akareact kwa kumposti Fred. Lakini kwa haikuishia hapo, hiyo drama iliendelea kwa sababu mwanadada Hamisa Mobetto moja kwa moja alienda kumunfollow Jokate, na Jokate naye moja kwa moja akaenda kumunfollow Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Jokate na Hamisa Mobetto wa hawafollowiana each other, wamekuwa na beef. Lakini kitu kingine ambacho tunajiuliza ni kwamba kipindi mwanadada Jokate akiwa kule Kibaha kule akiwa mkuu wa wilaya, Hamisa Mobetto alionyesha sapoti kubwa sana na Jokate alikuwa anampa sapoti sana. Lakini sasa ilikuwaje kwamba mwanadada Jokate akajisogeza kwa Fred huku akijua kwamba Fred yuko na Hamisa Mobetto? Original East Media siku zote huwa hatuna upande, lakini huwa tunapambana na nyakunyaku. Kwa kama Hamisa angekuwa nyakunyaku, basi Original East Media leo tungedili na Hamisa. Lakini kwenye hii sekta hapa bwana, mtu ambaye ni nyakunyaku ni Jokate, na sio mara ya kwanza. Tukumbuke ile interview ya mwanadada Wema Sepetu alivyosema Jokate mlokole kweli, leo huyu na kuniibia Diamond. Na Jokate alienda kufanya two shooting na Diamond, na mwisho wa siku akamchukua Diamond kutoka kwa Wema Sepetu. Na sasa hivi tena tumeshaona kwamba Jokate ameweza kumchukua Fred Vunjabei kutoka kwa Hamisa, na bifu limekuwa serious mpaka wame unfollow each other. Je, hii issue itaishia wapi? Tukumbuke kwamba Fred ni mtoto wa mjini na sio mtu wa kuoa leo wala kesho.
Fredi kwa Jokate ni kama amejiwekeza ili aweze kuingia masuala mazima ya CCM na probably ana plani za kuja kugombea cheo fulani huko ndani ya chama ili kuprotect business zake. Kwa upande mwingine Hamisa Mobetto tunajiuliza sasa, je, atabaki tu hapo hapo kuwa kama one of Freddy's Vunjabei dem ama atamwaga majanga? Hatujui, lakini tunataka tuone hili sakata linapoendelea na hadi mwisho wake. Sisi ni Original East Media, please endelea kubaki hapa hapa, usisahau kutusupport kwa kusubscribe button na notification bell, na tubaki hapa paka Mombea kama yote. Big up kwa Fred Vunjabei, jezi za Simba ni nzuri sana, na big up kwa Haji Manara na wengine, jezi za Yanga ni nzuri sana. Bye bye, tuna sign out.